Kila mmoja wetu hapa awe ni askari wa mwenzie kuhakikisha kwamba magendo Tanga hapana. Hili la kwenye afya, ndugu zangu, ni hatari, na sio tu kwenye afya. Sasa unajua, kwa sababu mzigo wenyewe unakuja kwa magendo. Unajua haramu huwa inazaa haramu, si ndio? Haramu inazaa haramu. Humo humo kwenye magendo, na wengine wanatia na madawa ya kulevya, unga, cocaine, heroin na mengineyo. Sasa ikishaingia hapa cocaine na heroin, unajua kinachotokea nini? Wanakuja kuathirika vijana wetu mabarabarani. Unapita mchana mzima kabisa, shababu kabisa, anasinzia. Wanasema anafanyaje? Anabembea, eh? Sasa anabembea. Jana mme la haja kabisa litakiwa liwepo shamba linalima, au kama ni ofisini, yuko ofisini anafanya kazi, linatetema na ubaridi asubuhi au mchana jua kali, anasikia baridi na anakuwa yuko taabani mpaka apate ile kitu kidogo, ndio anashtuka tena, anarudi katika hali ya kawaida. Wanaita nini? Handas, si ndio eh? Inabidi apate mzuka tena ndio arudi katika hali ya kawaida. Sasa mwanamume shababi kabisa, alafu wale jamaa wana lugha zao ukikutana nao, kwa sababu kwanza akishapiga ile anajiona yuko juu kuliko mtu yoyote, anajiona kama yuko paradiso, eh? Kama yuko. Kwa hiyo mtu yoyote akipita kama jamaa yangu pale nani Msoti, Abdi, Abdi anapita au Henry anapita, oya mwana vipi? Yani wao kwa mtu yoyote akipita wao mwana. Yani sisi, yani hata wewe mkubwa kiasi gani, wewe ni mwana tu. Oya mwana vipi? Nimekulia Uswahilini unajua. Sasa napita naenda shule, kipindi hicho nasoma Azania. Oya mwana vipi? Mpeni basi kitu kijaribu. Huyo wa kusoma mwacheni huyo. John Kisomo unaitwa. Kwa sababu yale madawa yanaathiri watu wetu. Na sasa basi unaweza ukajiona we mjanja, lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi, unaleta madawa unaathiri watoto wenzako, aidha mtoto wako au mjukuu wako au kipo kizazi chako, yupo mmoja atakuja wewe unaharibu watoto wenzako, unafikiri una usalama? Kwa Mwenyezi Mungu malipo hapa hapa. Unajua kesho mbinguni hesabu tu, malipo hapa hapa duniani. Lazima mwanao, mjukuu wako au yuko mtu ataingia tu kwenye huo mtego.